Kwanza ni kuwarudishia wachezaji shukrani, wamejituma vilivyo. Ukiangalia tulikuwa baada ya mechi mbili tumefungwa kidogo, tulikuwa na uchungu, so leo being home match ilikuwa lazima tu tujitume, na ninafurahia wamejituma na wakapata ushindi, hata ingawaje nafikiri tungeshinda na mabao kama mbili hivi ingekuwa sawa sana, but tumeridhika.
Ni wapi uliona ulikuwa unakosea katika mechi zilizopita ulipokuwa katika uwanja wa Mkwakwani na ulipoenda Namungo?
Nafikiri kama kuna watu waliona hiyo mechi, hizo mechi, kitu ya kwanza tulidominate in terms of kiufundi, tulikuwa sawa, tuka lose concentration kwa defense, tuka concede bao mbili rahisi rahisi sana. So hizo ni bao nilikuwa nimewambia wachezaji wanaweza zuia. So leo nimefurahi defense imefanya kazi vizuri, good cover up, good pressure kwa mtu ule ana mpira. Nafikiri wamefanya kazi nzuri ene.
Unajiandaje kwa mechi inayokuja ambayo itakuwa ni
Sasa bado ni kwenda kupumzika kwa sababu mechi yetu next ni tarehe 21, so sahizi bado ni kupumzika, alafu ndio tutafikiria mambo ya mechi nyingine.
Unaionaje ligi ya Tanzania?
Ni ngumu, especially mambo ya kusafiri inaituma inakuwa ngumu zaidi, but hiyo ndio utamu wake, si ndio?
Vipi katika ubora wa timu unazokutana nazo?
Ha?
Vipi katika ubora wa timu unazokutana nazo?
Ubora?
Quality.
Quality iko juu, mpira ya Tanzania iko juu and hiyo ndio one of the reasons hata nilikuja hapa, nataka kucompete, nataka kujipatia challenge kwa league. Ina wachezaji wazuri, ina macoach pia wa hali ya juu, so hiyo ndio sababu nilikuja. So hiyo challenge ndio kwa sababu niko hapa.
Nini ahadi yako kwa mashabiki wa Tanzania Prisons?
Hii msimu haitakuwa kama ile ingine.